We shughulika na Yesu wako. Nani anakusema sema? Oh, unajua we mama fulani, nasikia eti kwenu unakula ni ugali tu hata bila mboga. Mwambie niko mboga yangu ni Yesu. Haleluya. Kuna nani anakusema? Yaani sisi tukija kanisani tunashughulika na Yesu wetu tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnanielewa jamani? Sasa ndio tumeona hapo, tumesoma Matendo ya Mitume hapo tumesoma. Sasa huyu Roho Mtakatifu kazi yake ni kutuongoza. Soma ile andiko Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 21. Roho Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 21.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 15, Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui.
Ulimwengu ni watu wa kimwili, hawezi kumpokea. Mtu ambaye ni mtu wa mwilini, sio wa kiroho, hawezi kumpokea Roho Mtakatifu. Wao wanapokea kipaimara. Wale watu ambao sio wa rohoni, wao wanapewa kipaimara. Mtu wa kiroho ye anampokea Roho Mtakatifu. Endelea kusoma.
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakaa ndani yenu.
Huyo Roho Mtakatifu, endelea kusoma.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Nitampenda na kujidhihirisha. Mungu anataka kujidhihirisha kwa waliookoka. Anataka ajidhihirishe, ajionyeshe. Hivi mimi mchungaji wenu, mimi kwangu Mungu amejidhihirisha kwangu sana. Yaani mimi Mungu amejidhihirisha mno. Ni mambo mengi mno kwa kweli. Amejidhihirisha, amejionyesha, amejionyesha. Hata kuna ile gari pick up ile, Bwana aliniambia nataka uniombe nikupe usafiri. Mungu aliniambia nataka, sikuwa na tamaa ya gari. Bwana nataka uniombe nikupe usafiri. Sasa mara nyingine nilikuwa na, kuna kipindi fulani nilikuwa nakuwa na maswali. Bwana ananiambia, mtumishi wangu, nataka uniombe. Siku moja Bwana aliniambia hivi, mtumishi wangu, nataka uniombe nikufunike, adui zako wanakutafuta. Bwana aliniambia. Nikasema, Bwana, kama we Bwana unajua ya kwamba adui zangu wananitafuta, si unitetee tu we mwenyewe? Akanijibu, sipendezwi na mtu mwenye maswali. Unaona? Naposema uniombe nikufunike, unaponiomba ndio njia yangu ya kukufunika na utukufu wangu. Tunavyoomba, tunapomuomba Mungu tunafunikwa na utukufu wa Mungu. Wale wanaomuomba Mungu wanafunikwa na utukufu wa Mungu. Wasioomba wako watupu. Wako watupu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu, yani watu wengi sasa maombi wanaona ni upuuzi. Ni upuuzi. Sisi wenzio Bwana ametuambia tunapoomba ndio njia ya kufunikwa na utukufu wake. Unapoomba ni kama unachaji simu. Bwana asifiwe. Kweli adui zangu kumbe walikuwepo. Wako watu wanaotuchukia, wengine anajiita ameokoka. Anaweza kama mtu anajiita ameokoka na kuchukia, ni adui, naye ni adui huyo. Unapomwombea Mungu anakulinda, anakuvusha. Bwana asifiwe. Kumbe kulikuwa na watu, kuna watu walifunga na kuomba kwa muda wa mwezi mmoja. Wananiombea mimi, e Mungu umchukue duniani umuondoe. E Mungu mchukue akapumzike mahali pema peponi. E Mungu, jamani. Wananiombea mimi hapa, ilikuwa ni dhehebu fulani na wanaitwa wameokoka. Wananiombea, e Mungu mchukue umpumzishe mahali pema peponi. Jamani.
Kwa nini wao wasiombe wakapumzike mahali pema peponi? Wanaomba mimi ndio nikapumzishwe, ila wao yaani dunia ina mambo ndugu, sio mchezo. Sasa Bwana kanifunulia, waliomba yale maombi muda wa mwezi mmoja, wananiombea mimi Mungu anipumzishe mahali pema peponi. Mimi nilikuwa sina habari. Walipomaliza yale maombi ndio akaja baba moja, hodi mchungaji, kachukua box lake hivi amekuja nalo. Sasa mchungaji, nimekuja hapa. Ana mchungaji, we mchungaji, tumehakikisha kwa we ni mtu wa Mungu. Tulikuwa na maombi mwezi mzima ya kufunga na kuomba Mungu akupumzishe mahali pema peponi. Ha, ala, mimi kumbe ala, kwamba ufe. Na tumekemea mwezi mzima, na tumeweka mikono yetu juu yako kwenye kichwa chako kwa imani, Mungu akuchukue, Mungu mchukue, Mungu mchukue, Mungu. Jamaa akasema mimi nimekuja kutubu, nimeleta na jogoo. Haleluya. Nikachukua jogoo yule. Sasa mama mchungaji, tuendelee na kazi. Haleluya. Haleluya. Amekuja kutubu. Kumbe kuna watu wanataka kutuua, wanatamani kutuua. Utakapoingia kwenye Roho Mtakatifu atakuongoza, atakulinda, na asipoangalia yule aliyekuombea mabaya yanamgeuka, anapigwa yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Anatufunulia huyo Roho, atawafunulia na mambo yajayo. Hebu angalia andiko hili, Injili ya Yohana sura 16 anza mstari wa 7. Yohana 16 anzia mstari wa 7 pale. Yohana 16.
Yohana 16 mstari wa 7, Biblia inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, na haki na hukumu.
Ndiyo, Endelea.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Anaposema kwamba atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Yaani mara nyingine we mwenyewe utaona kuna jambo nataka kulifanya, unaona ili linagoma, linagoma. Ili Roho wa Mungu anaongea kwamba mbona wewe umeokoka? Kwa nataka kufanya hivi? Kwa nataka kufanya hivi? Mbona umeokoka? Bwana asifiwe. Wewe si umeokoka wewe? Kwa nini unataka kuvaa hivi? Mbona wewe umeokoka? Rudia tena kwa sehemu yako. Anza mstari wa 7 tena. Msikize vizuri.
Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 7, maandiko yanasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Ndiyo.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Ndiyo.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado ni kali, ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, bali yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Na mambo yajayo, yani kanisa likiwa na Roho Mtakatifu, mpaka mambo yajayo anawapasha habari yake, anawajulisha kwamba wanangu, kaeni hivi, sasa hivi mambo yako hivi na hivi, hapo mbele ya, tukiwa tunaomba ili kanisa vizuri, wenyewe mtaona. Hiyo miaka nawaambia, kwa kweli hali ilikuwa nzuri sana, tukawa moyo huu. Sasa tulivyoendelea, tumekuwa wengi kanisani, wanakuja watu wengine wana michanganyiko. Wale wenye michanganyiko wanazuia utendaji wa Roho Mtakatifu, wanazuia. Watu wabaya wanapojichanganya katikati ya waliookoka wanaharibu utendaji wa Roho Mtakatifu. Lakini wakati ule Bwana Bwana utapenda ibada, watu wanakuwa wanakimbia.
Wanakuja mbio ibadani. Mtu anaona kwamba siwezi kuacha ibada. Unashangaa siku hizi mpaka kweli afuatiliwe. Huyu mpaka afuatiliwe, ameokoka kweli mpaka afuatiliwe? Ameokokaje huyu mtu? Mpaka ulizwe vipi, mbona huji ibadani? Ina maana hana kiu, hana msukumo, hana nguvu inayomchochea kuona ibada ni za maana. Haoni. Kipindi kile ilikuwa raha ajabu. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu yeye anaongoza. Sasa kama akikuongoza, ikionekana hubadiliki, anakuacha pole pole. Kuna watu ambao wameachwa na Roho Mtakatifu, wale wasioongozeka. Kuna watu wasiotaka kubadilika, hataki. Hata ukimuonya unashangaa anataka aende vile vile. Ukimuonya anataka aende vile. Roho wa Mungu anakuacha. Roho Mtakatifu ni mpole. Ndio maana anafananishwa na mfano wa hua, njiwa. Anafananishwa na njiwa kwa mfano wa hua. Hua, njiwa ni mpole. Huwezi kuona njiwa anapigana. Ni mfano. Ni mfano tu. Roho ni mpole. Anakuongoza kwa upole. Usiende huku. Usifanye hivi. Akiona huongozeki, anaondoka. Anakuacha uendelee na mambo yako. Ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni tofauti na shetani. Shetani analazimisha. Majini yanavamia, yanateka nyara, kupanda magonjwa kwa kulazimisha, yanafunga uzazi, yanafunga baraka, majini yanalazimisha. Roho wa Mungu halazimishi. Halazimishi. Ingawa Roho Mtakatifu ni mkali, ni mkali pia. Anza akakuacha. Unaenda kupewa adhabu. Kwa mfano Anania na Safira walipewa adhabu. Walisema uongo mbele ya kanisa, walipewa adhabu. Walikufa wakati wa ibada. Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza. Soma pale. Matendo 1, Matendo 5:1.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Ndio.
Hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu.
Basi, unaona? Petro akasema namna hiyo. Anania akaanguka kafa. Roho Mtakatifu anaweza akakufungia baraka. Kuna watu ambao hataki kubadilika. Kwa kuwa hutaki kubadilika, anaweza kufungiwa baraka. Basi anakuacha. Kwa basi endelea na mambo yako. Utakuna fanya kwa nguvu mno, hakuna mafanikio. Unajitahidi kweli kweli, hamna baraka, hakuna. Anakuacha Roho wa Mungu. Sasa unaweza kuimba, unaimba kanisani unakuja, lakini umeachwa. Unaweza ukaachwa. Bwana anakuacha. Hakuna baraka, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaonywa. Roho wa Mungu ni mpole, ni mpole sana. Ni mpole sana Roho Mtakatifu. Kazi yake ni kutufunulia na kutuelekeza. Bwana asifiwe. Hata zile karama 9 ambazo mlikuwa mnafundishwa, ni Roho Mtakatifu ndiye mwenye nazo, yeye ndiye anapandikiza. Sasa unaliona hili jambo, kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4. Andiko la mwisho hilo. Wakorinto 1:12 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4, Biblia inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Endelea.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote Katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Ndiyo.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa.
Yaani haya mambo yapo kanisani. Washirika kama watakuwa wanafanya bidii, mtaanza kukutana na mambo haya washirika. Karama ya imani, neno la hekima, karama ya maarifa. Mtaanza, utashangaa pale imetokea hii. Unashangaa watu wanapewa karama mbalimbali kwa washirika. Kuna mambo ambayo yanapewa tu kwa watu wenye wito maalum kama wachungaji. Lakini kuna karama hizi 9. Haya, endelea kusoma sasa. Anza tena karama hiyo ya kwanza, neno la hekima.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Ndiyo.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine kalama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine kutafsiri lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Kwa haya mambo mtakapokuwa mnachochea yataanza kutokea. Yaanza kutokea katikati ya kanisa yanatokea. Yataanza kutokea. Unashangaa huyu amefunuliwa jambo fulani. Ili ukifunuliwa jambo fulani, njoo kwa mchungaji. Usianze kulieneza lile jambo. Hivi unaweza ukashangaa pengine mpata ufunuo Tanzania mwaka kesho itakuwaje. Ingawa sasa ilikuwa ni unabii. Maana unabii na nabii ni mtu wa namna gani? Nabii ni mtu ambaye Mungu anaongea kupitia kinywa chake. Nabii. Mungu anaongea kupitia kinywa cha mtu, ndiye anaitwa nabii. Nabii ni mtu ambaye hata Mungu anakuwa anaongea kupitia kinywa chake mara kwa mara. Hakuna kitu asiyojua. Hakuna. Sisemi hawa mnaosikia manabii huko barabarani. Hawa manabii walioko wanaosema sema mara kwenye maredio, si mara kwenye magazeti, sijui, hawa wanajisifu wao wenyewe. Kwanza nabii, tabia ya nabii si mtu wa kuisifu. Nini ndio mtasema huyu ni nabii? Yeye utaona anawaambia jamani, tukae hivi, tujipange hivi. Msipojipanga unashangaa mambo yanatokea. Unaona? Yanatokea. Kwanza nabii ni mtu ambaye Mungu anaongea na watu kupitia ulimi wa huyo, ndiye anaitwa nabii. Nabii. Sasa hawa manabii mnaowasikia, mimi nimekuwa nasema, mbona hata corona, mbona hawakusema utakuja ugonjwa wa corona? Mbona hawakusema? Mbona hawakusema ugonjwa wa corona mpaka umefika? Mbona hawakusema? Je, hawakuuona hawa manabii? Hawakuuona. Nabii yeye hatabiri kwa misukumo. Hawa hivi kama saa hizi labda wakiona hali ya Tanzania inavyokwenda, sio ndio sasa wanatoa unabii. Walitakiwa walishasema siku nyingi, wamechelewa. Wamechelewa. Yaani nabii anza katabiri jambo miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo. Ina maana katika ile Joeli sura ya 2 mstari wa 28, hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu ya wote wenye mwili. Yaani ilipita miaka zaidi ya 600. Fungua hilo andiko. Joeli 2:28. Karibu tunamaliza. Joeli 2:28. So
Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi.
Basi yani ujumbe huo mpaka ukatimia ilipita zaidi ya miaka 600. Yani nabii anatabiri. Nabii anza katabiri leo, ikapita miaka 5 mbele likatokea, au miaka 2, au mwaka moja, au baada ya wiki moja. Atakwambia baada ya wiki moja kutakuwa hivi na hivi na hivi.
Pengine kanisani inaweza ikatokea mtu akapata ujumbe, roho ya mauti inatafuta kanisa. Inaweza isitokee leo, ikatokea baada ya mwezi mmoja au pengine baada ya wiki moja, lakini tayari mtu mmoja ameonyeshwa. Bwana asifiwe. Ndio karama zinafanya kanisani namna hiyo. Sio kwamba basi mnashangaa misiba inatokea, nyinyi mnashukuru tu, asante, tumweke mahali pema peponi. Hapana, hapana. Unaona kuna wahalifu wengi mpaka saa hizi. Wako watu wabaya kweli hapa nchini mwetu. Mtu mbaya akifa, misa inayofanyika ya ajabu. Watu, Mungu mweke mahali pema peponi. Mungu amweke pema peponi mtu aliyekuwa anavaa mahirizi, mtu mchawi. Mchawi ampeleke mbinguni wapi? Mtu mbaya, muuaji, wauaji waende mbingu ya wapi? Wengine kwenda kuombea makaburi. Tunaombea ya makaburi waliokufa wapeleke mbinguni. Hawezi kuwapeleka mbinguni. Ukishakufa umekufa. Ulichokufa nacho ndio hicho hicho. Ile hali uliyokufa nayo ndio hiyo hiyo umeondoka nayo. Hali uliyokufa nayo. Na wengine akiona anaelekea anakaribia kufa, anaanza kuomba utakaso. Kuna mchawi mmoja alikuja akasema, mchungaji, akasema mimi nimeua watu wengi sana. Akasema watu niliokula ni wengi sana. Mimba nimekula mimba nyingi sana. Mimba ni biskuti za wachawi. Ukisikia mimba imetoka, imeliwa na wachawi. Nimekula mimba nyingi. Watoto wadogo niliokula ni wengi mno. Pale mwisho. Lakini akasema kama mbingu ipo, basi naomba Mungu anikumbuke na mimi niingie mbinguni. Unatamani kuingia mbinguni eh? Pale mwishoni alipokuwa anahubiriwa alikuwa anakataa. Watu wengi hawataki kugeuka, wanagoma kugeuka wanapokuwa wazima. Akiona kifo kinakaribia ndio anatamani kugeuka, ila kule mwanzoni alikataa kugeuka. Mungu hataki tabia za namna hiyo. Simama juu, tuimbe wimbo huu halafu tufike mwisho wa ibada leo asubuhi. Washa moto roho ninaomba, washa moto roho ni mwangu, washa moto roho ninaomba, hata Yesu atakaporudi. Tuimbe.